Akizungumza katika hafla ya kumwombea dua aliyekuwa rais wa awamu ya nne wa Zanzibar marehemu Sheikh Idrisa Abdul-Wakil katika kijiji cha Makunduchi, amesema viongozi hao walisimamia misingi imara ya kuwaunganisha watu, kusimamia uwajibikaji na kupiga vita mambo yanayokwenda kinyume na taratibu na sheria za nchi. Hivyo amesema ni vyema kwa wananchi kutumia fursa ya kuyaenzi na kuyatumia mema yote yaliyoasisiwa na viongozi hao wakati wa uhai wao.
Alichukia rushwa, alichukia ubaguzi, alichukia kila aina ya jambo ambalo Mwenyezi Mungu kupitia imani alishalikataza. Tumkumbuke na tumwenzi, na inawahakikishia kwamba ipo pamoja na nyinyi, si kwa hili tu, lakini hata kwa mengine. Na insha Allah utaratibu huu mzuri ambao tumeuanzisha kama serikali tutaendeleza kuhudumisha.
Naye mmoja wa wanafamilia Sheikh Yahya Idriss Abdulwakil amesema utaratibu wa serikali wa kuwakumbuka na kuwaombea dua viongozi waliopita unahitaji kuendelezwa, kwani utakuwa na manufaa kwa vizazi vijavyo. Dua hiyo maalum ya kuwaombea viongozi hufanyika kila ifikapo mwezi Aprili, imeongozwa na kadhi wa wilaya ya Kusini Sheikh Abdul-Aziz Saleh Juma na kuwashirikisha viongozi wa mkoa, wanafamilia na wakazi wa kijiji cha Makunduchi.
Wajalie kheri viongozi wetu, wape afya njema, hasa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.